Naibu Gavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amekanusha madai kuwa mji wa kisasa wa Konza uko katika kaunti ya Makueni na kusema kuwa uko katika kaunti ya Machakos.
Machakos is not going to let a single inch of our land to anybody. Hiyo mkae mkijua. Na mimi langu ni ombi, Bwana Majority Leader. Mimi sitaki kupigana within Wiper. Lakini Makueni governor asifanye ile babake the late Mutula Kilonzo Senior hakufanya.
Mwangangi anadai kuwa gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior anatumiwa na serikali ya Kenya Kwanza kujaribu kumdanganya kuwa watampa rasilimali, akidokeza kuwa hii ni mbinu ya serikali ya Kenya Kwanza kujaribu kugawanya jamii ya Wakamba, jambo ambalo halitafaulu.
Sasa watu wetu, don't start war with Makueni. What I'm telling my governor and my brother in Makueni is please don't be used by Kenya Kwanza. Wakikwambia watakusaidia kupelekea Konza Makueni, kuharibu, kuleta siasa ama mgawanyiko Ukambani. Hatutaki hiyo. Because they started the first one, ikangonga mwamba. Hiyo ikangonga mwamba, it has not picked. Sasa wameleta hii watugonganishe na Makueni, ndio tuanze kugawana, ndio waone mahali wa kupitia. Hiyo we will not fall to that trap.
Haya yanajiri ambapo mwakilishi wadi wa Kalama kaunti ya Machakos Boniface Maeke ameelekea mahakamani kupinga mapendekezo ya kuhamisha rekodi za ardhi ya Konza kutoka Machakos hadi kaunti ya Makueni.
And administrative authority of our land remains where it belongs, within Machakos County. In this regard, I have taken the matter to court, and on behalf of the residents of Kalama Ward, I'll be challenging this decision. We went to court, and a court mention date has been set for January 26, 2024, where we will continue to push for a fair and just resolution to this issue. I want to challenge other leaders like our senator, Honorable Kavindu. Your silence is very loud on this matter. We've seen you fight for the hospitals, but we people of Kalama, we are asking, is your fight inclined on one side? We will continue to work towards a peaceful, lawful solution, and I have full confidence that together we will remain with and will emerge victoriously.
Hadi kufikia sasa hakuna kiongozi yeyote kutoka kaunti ya Makueni aliyejitokeza na kuzungumzia swala hilo. Isaac Musyoka, Undugu TV.